Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, hii hapa niko na Danzel trainer official kabisa, trainer wa Alikiba, na sasa hivi tunaona ni mtu mzito kabisa mwenye system. Ameshaweza kumtrain rais mstaafu, Rais Kikwete na mambo mengi ambapo yanaendelea kutrain watu mbalimbali. Brother, habari yako kwanza?
Salama, habari yako?
Safi kabisa, za swaumu za Ramadhani ndugu yangu.
Salama, Mungu anasaidia.
Fresh lakini mwezi mtukufu umeingia, tunaona mambo ya ligi ya wasanii zinaendelea na vitu kama hivyo.
Fresh kabisa.
Kwanza ni mtu wako karibu sana Alikiba ndo ambaye ameweza kukianzisha hiki kitu na kama mchongo wake. Una lipi la kuzungumzia kwanza kwa hichi alichokianzisha Alikiba?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili ni jambo ambalo tunajivunia. Alikiba ameweza kuleta umoja, ameweza kuleta ushirikiano, ameweza kuleta ushikamano, ameweza kukaribisha watu kuwa karibu, kutengeneza network nzuri, pengine baina ya watu ambao walikuwa wametarafikiana, lakini kupitia michezo hii watu wameweza kupatana kuwa kitu kimoja. Kwa ni jambo ambalo tunampongeza sana Alikiba, ni jambo ambalo tunapongeza Crown Media kwa ushirikiano huu, ni jambo la kujivunia kwa kweli kupitia Alikiba.
Sawa, mimi nishikilie point yako ambayo umesema amewaleta wasanii pamoja. Watu wanategemea sana kuwaona wasanii kwenye mashows ndo wanakuwa pamoja, lakini Alikiba amekuja kwa njia tofauti. Mmoja wa watu ambao mimi mwenyewe nimejistaajabu kumuona Ricardo Momo, mdogo wake Ricardo Momo ambao ni ndugu kabisa wa Diamond, lakini wameweza kufika hapa. Wewe kuna watu gani ambao umeweza kuwaona kwenye hii ligi ya wasanii Alikiba aliyoanzisha ambao wewe mwenyewe umefurahi kuwaona uwepo wao?
Harmonize nimefurahi sana kumuona sana sana yeye, kwa sababu nafikiri katika asilimia kubwa sana watu wengi pengine hawakuweza kutegemea kama wangeweza kuwa pamoja. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo, na nafikiri Alikiba kwa hatua aliyofikia anapenda sana amani na anapenda sana umoja na kushirikiana na wasanii wenzake. Kwa hiyo kwake ni kitu kikubwa zaidi na kitu kizuri. Yeah.
Labda watu wanaweza kujiuliza, sasa Alikiba mbona amewaleta kina Harmonize, akina Marioo, akina Whozu, wasanii tofauti. Lakini mbona wakina Diamond tunaona mpaka kaka zake wakina Santos wanakuja, wadogo zake wakina Santos wanakuja kuangalia, lakini hawajashiriki.
Naomba nisilizungumzie sana hilo kwa sababu ni jambo la kwao wao wakubwa. Mimi ni mkufunzi tu wa mazoezi, kwa nisiingie sana deep kwenye vitu hivyo sana tafadhali. Nitakuwa sijui cha kuongelea.
Sawa, lakini Danzel, wewe hapo unashabikia timu gani hapa? Maana kuna timu nyingi, kuna Konde Gang FC, kuna Kings Music, kuna Crown. Wewe uko wapi rafiki yangu?
Sina timu kwa sababu mimi timu yoyote ni kitu na mimi pia nitacheza.
Hapana, hapana Danzel.
Kwa timu yoyote ni kitu, mimi kama mkufunzi wa mazoezi nitacheza, na timu yoyote ni kitu kwenda kufundisha nitaenda kufundisha. Kwa sina timu maalum.
Kwamba ligi inavyoanzishwa taarifa zikukufikia wewe kujiunga kwenye timu.
Zilinifikia, lakini nikiitwa kwenda kufundisha timu yoyote nitaenda, kwa sifungamani na upande wote. Kwa timu yoyote ambayo nitaitwa kwenda kufundisha nitaenda. Timu yoyote ambayo nitaitwa kwenda kucheza mimi nitaenda kama mwalimu wa mazoezi. Yeah, kwa hiyo sifungamani na upande wote.
Sawa, nilikuwa nataka kuongelea kidogo baada ya Harmonize kuonekana akionyesha uwezo wake uwanjani, mechi ambazo zimeweza kupita. Unazungumziaje kiwango chake?
Kiwango chake ni kizuri, nafikiri mtu anajifunza kupitia makosa na kila mchezaji ana makosa yake uwanjani. Kwa hiyo kiwango chake ni kizuri na ndio maana waliendelea kudumu, na hata timu ambayo pia ilikuwa ina wachezaji wazuri pia hawajadumu. Kwa kiwango cha Harmonize mimi naamini ni kizuri na nimekiona ni kizuri na anajua kucheza vizuri.
Danzel, wewe ni trainer. Unajua kabisa huu mwili umekaa kistructure, umepangika, juu uko fiti, chini umejaa. Watu wana maneno ya tofauti sana kwa Harmonize, kwamba Harmonize mwili wake kama umekuwa bila mpangilio, yani umekuwa mkubwa sana. Hii kwako wewe unaionaje kwa mwili wa Harmonize the way ulivyokuwa?
Kila mtu anautengeneza mwili kwa namna ambavyo yeye anataka. Yeye ameamua kutengeneza mwili katika design ile na anapenda yeye mwili wake uwe design ile. Na trainer wake yeye amemtengeneza aweze kuwa vile. Zamani alikuwa anatrainiwa na huyu Shebi trainer, alikuwa amepungua vizuri, lakini baadaye akawa anafanya mazoezi na matrainer wengine. Umeona bwana, kwa hivyo yeye vile alivyokuwa ameamua kuwepo ndo amependa kuwa hivyo, na mkufunzi wake wa mazoezi amependa kuwa hivyo. Yeah.
Samani Danzel, umeniambia zamani alikuwa anatrainiwa
Alikuwa anatrainiwa na Shebi trainer. Yes, huyu ni mkufunzi ambaye alikuwa anamtrain yeye zamani, na sasa hivi pia atakuja kutrainiwa hata na Boika pia, huyu Miguel trainer.
Harmonize.
Kwa kila kitu kinakwenda na muda wake. Kwa alianza kwa huyu, amekuja kwa trainer mwingine, pia atakuja hata kwa Miguel trainer, hivyo hivyo. Kwa kila mtu atakuwa na njia yake ya kuweza kumtrain yeye ambavyo atakuwa anapenda mwanafunzi wake awepo.
Ndugu yangu nimeambiwa bwana hapo nyuma ulikuwa unamtrain Harmonize.
Ndio.
Unaweza kumuelezea ni mtu aina gani mazoezini msanii Harmonize?
Mi nilimpokea kuwa vile alikuwa, yani si alikuwa na mwili mafuta mengi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kumpunguza mafuta na kuanza kumtengeneza mwili kuwa na muonekano mzuri. Sasa baada ya hapo niliachana naye, sikuendelea naye tena. Kwa hiyo sijui kinachoendelea tena huko.
Ambapo watu sasa hivi wanasema HARMONIZE kama futa limeongezeka tena. Wewe unamuonaje ule mwili ambao wanao sasa hivi, unalizika nao kama trainer ambapo mwanzo ulikuwa unamtrain ulikuwa unamshape vizuri?
Yaani unajua mimi ni trainer, lakini pia hata wewe pia una maamuzi yako ya mwili unataka uweje. Sasa yeye kama yeye kalizika kuwa na mwili kama ule, huwezi
Kwa wewe kwa mfano sasa hivi angekuwa bado mikononi mwako ule mwili ungeruhusu labda uwe vile
kukaa naye kuanza kumshauri kuweza kufanya tena urudi kwenye ile hali ambayo.
Danzel, kwa kumalizia ndugu yangu, nakumbuka dada Shilole alikutafuta vizuri kabisa akaahidi kwamba anataka apungue. Imeishia wapi? Tumuone akija gym.
Wale ni wafanyabiashara na wafanyabiashara wanakuwa hawatulii sehemu moja. Shilole ana biashara hapa Dar es Salaam, lakini vile vile ana biashara na mikoani pia. Kwa mara nyingi anakuwa anasafiri safiri. Kwa hiyo hapa atakaa kidogo, lakini baadaye pia anasafiri kwenda Dodoma, pia ana biashara nyingine. Kwa ni mtu ambaye anasimamia biashara, lakini anapokuwa ametulia basi atarudi kuendelea na mazoezi na mimi. Kwa hiyo na mimi namuombea vile vile aweze kurudi, aweze kuendelea kwenye mazoezi.
Yaani kwamba unanihakikishia kwamba Shilole akiamua kurudi na kupunguza mwili anaweza akaja kwa kama na umbo gani labda?
Kama zamani alivyokuwa wakati anaanza sanaa yake ya muziki, alikuwa na mwili mzuri na yeye mwenyewe pia anautaka mwili ule
Ule wa zamani ule.
ule wa zamani, kwa sababu zamani yeye pia alikuwa anafanya mazoezi kwenye gym tofauti tofauti kabla ya mimi. Alikuwa na mwili mzuri na alikuwa anatrainiwa na huyu Miguel Trainer. Kuna gym alikuwa anafanya mazoezi huko, alikuwa anatrainiwa na huyu pia kabla ya kuja kwangu mimi. Yeah.
Nikushukuru sana brother kwa time yako.
Nashukuru, asante sana.
Nashukuru sana brother.